Vijana tumejipata sani muda wa upepo kuifata bendera kutoka shule za msingi, shule za upili hadi
5, 4, 3, 2, 1.
Ona, oh, umesikia mwanangu hiyo?
vyuo vikuu. Tunahubiri amani kwa mashehe msikitini na mapadri kanisani na maseka windini. Kauli mbiu ni amani.
Tunachotaka amani.
Yeah, Shakiri sapa kumpa mamangu na wife pili na siri nkiwapa Shakiri ni sawa so ina maana shaona mwana wa jana na leo nashikwa, shaona mwana sana juzi na jana na leo nazikwa. Sema na yajua mengi na ukiniona kama fala, niliahidi sitosimama na maovu ya kitawala.
Sitosimama maovu yakitawala.
Chafu iwe safi, tukomeshe vipanga, damu lomwagika tusafishe kwa maji. Chafu iwe safi, tukomeshe vipanga, damu lomwagika tusafishe kwa maji. Amani.
Kwa majina kamili naitwa SR Matata, mtangazaji wa LavishHat TV na karibu. Leo nimekutana na coaches wa timu ya basketball wa Warriors.
Cheza ya Wa Warriors.
Ndiyo kabisa. Kwa majina kamili unaitwa nani?
Kwa majina kamili mimi naitwa Mwalimu Yasin Okal, lakini jina la mtaani ama jina la basketball hapo uwanjani wananiita Domingo. Mahali popote terms of basketball wananijua kwa jina Domingo. Mazoezi yameanza watoto pindi walipofunga shule, kwa sababu wengine huwa wako shuleni. Pindi walipofunga shule ndio tulikutana hapa tukawa wanafanya mazoezi.
Ndiyo.
Ndio kuna wale ambao wa hapa mtaani ilikuwa wanakuja wakitrain, lakini challenge kwa sababu wanatrain uwanja wa shule. Sasa time nyingine wanapata nafasi, wakati mwingine wanaambiwa tulieni wenye uwanja wacheze.
Saa ingine ndio. Kwa nini ukachagua kufundisha basketball?
Basketball mimi nimeianza kutoka kitambo, nitasema kitu kama hicho. Sasa ni kitu ambayo iko kwa damu. Mimi nikiwa nimesoma hapa wa primary, nikiwa class 5.
Ndio.
Nakumbuka nikiwa class 5 mimi nilikuwa nacheza basketball. Na kitu ilinifanya hiyo time ilikuwa kuna shule inaitwa Shimba Hills.
Ndio.
Ilikuwa wanasifika sana kwa huo mchezo. Sasa games nyingi ilikuwa zinafanywa pale wa boys, tukienda tukiangalia kapata basketball imeniingia. Sijui vile iliingia kwa damu, nilijipata niko kwa basketball.
Ndio.
Sasa kutoka hiyo time nimecheza basketball mpaka nilipomaliza masomo yangu darasa la 8.
Ndio. Ndio.
Basketball mimi nashukuru ilinisaidia kwa sababu nilipata wadhamini na nikapata shule kawa nasoma bure, scholarship.
Sasa kwa hivyo useme basketball wewe imekufundisha.
Imenifundisha high school basketball, siwezi kataa, imenifundisha high school. Na sasa hivi venye tunaongea, hii ni timu ya nyumbani, lakini huwa nafunza basketball Shimba Hills High School pale.
Oh.
Mimi ni coach pale pia bado.
Shimba Hills.
Shimba Hills.
Ndio kabisa.
Niko na miaka 4 pale Shimba Hills nafunza basketball, wananifahamu.
Kwa hivyo unasema basketball inalipa.
Basketball inalipa, lakini sasa udhamini wake kidogo eneo letu la Kwale haizingatiwi sana kama vile upande mwingine wa soka.
Na kwa nini unasema haizingatii sana? Kwa nini?
Si tunaona kwa sababu gani? Huwa tuna tournament zinafanyika Kwale, kuna tournament zinafanyika Mombasa, lakini tukitafuta udhamini katika eneo hili letu ya kwamba kuna watoto, kwa sababu ni watoto wadogo hawana kazi, na mimi siwezi wasimamia kila kitu.
Ndio. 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 Ndio.
Tuseme pengine kuna tournament Mombasa, siwezi simamia fair maybe Jumamosi, Jumapili, inakuwa ngumu. Sasa inakuwa ni mtihani, unaona, inakuwa ni mtihani kwa mchezo huu, kwa sababu unayemfuata anakwambia sawa, tutaongea, lakini sasa ni kwamba ukipata ile taswira mzuri ya hapa area, wamefocus sana na football.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wengi wamefocus. Sasa ni upate wale watu ambao wamecheza mchezo huu kama mheshimiwa.
Ndio.
Mheshimiwa amenifunza basketball. Hata mimi nilipoambiwa kwamba kuna watu watakuja, mimi nikajua ni huyu mheshimiwa, kwa sababu yeye anajua ametoka, amechezea uwanja huu kama unavyomuona.
Ndio.
Sasa kama hivyo.
Na
Si maneno wewe unajua, wewe ndio ulinifunza hii maneno. Na nikaachana na hii kazi, lakini sasa nikaona natafutwa, basketball inanitafuta.
Eh? Yeah.
Juu kuna shule pale inaitwa Shimba Hills.
Yes.
Venye tunaongea sasa hivi, ikifika January lazima nifike pale na huu mchezo huu.
Yeah. Yeah.
Sasa nikasema kama hii kitu inanifuata siwezi achilia, wacha nikuze talanta. Kuna vijana wako na potential.
Kweli. Na potential.
Sasa nikaona afadhali niwapatie time yangu.
Yeah. Ile time mimi nikicheza alikuwa mwanamika kafala.
Nasimama pale nenda kangaroo, sijui rudi huku. Nasema lakini kufikia sasa hii ndio hivyo tumeshikilia, na ukiangalia sana upande wa huku kwetu sana upande wa sports, football ndio watu wana focus nayo sana kuliko basketball.
Yes.
Sasa ndo tuko chini, tuseme tuko chini kimaendeleo upande wa basketball, lakini tulisema hatuwezi achilia kwa sababu zile talent bado zipo. Sasa tukisema tunawaacha itakuwa tunawapotezea talent zao.
Very true. Apart from the motivation kwamba ulijifunza let's say kupitia mimi tukicheza pale wa boys ya hiyo time na kina Masudi.
Wa boys, naam. Na kina Masudi.
Mbona Masudi aliacha, wewe bado umeshikililia na wale wengine ambao tulikuwa tuko nao?
Masudi yeye, ukipande wa Masudi mimi nitasema
Anaitwa Golden.
anaitwa Golden. Yeye soka ilimuingia sana kwa sababu ya Rashidi. Sasa kabisa
Lakini kumbuka hii ilimsongesha mpaka akaenda kaa juu kwa kufundisha sana mipira.
kabisa kabisa, hata tumesoma na yeye shule moja pale inaitwa Kangaru, Ukambani kule ni Eastern.
Yeah.
Lakini mwenzangu yeye ni kama aliona upande wa soka kuna fulusi, ameingia kama ushabiki.
Lakini soka imeingia zaidi ushabiki. Hafanyi hayuko technical team.
Sasa imeshamchukua kabisa, nitasema hivyo kwa sababu hata kutokea hapa huwa si rahisi kumpatapata hapa na watoto, unaona though na Soro tuko na yeye huwa hata alikuwa kuya hapa na
Oh, Nasoro Makibarua. Nasoro Makibarua. Oh, yeye kwa Tanzania, alikuwa fanya nini Tanzania?
alikuwa ameenda kama ameenda na wife wake holiday I think. Ile time alikuwa
Oh, lakini Tanzania alikuwa anafanya kazi, alikuwa mwalimu alikuwa.
hiyo time alikuwa ameenda hustle kabla ya kuwa mwalimu alikuwa ameenda.
Oh, okay.
Sasa kama unavyoona vijana, challenge ndio mingi. Unaona mpira ukiisha upumzi mpaka ujaze tena.
Yeah.
Hizo ndio challenge.
Na baadaye nimeona ni kwa sababu unatoa upepo ama shida iko wapi?
Unatoa upepo, hiyo boli tunaona ina grip imeisha kabisa.
Ni kipara.
Kipara. Sasa ule kijana point guard ana handles, lakini hiyo boli, angalia hiyo boli haina grip, angalia handles zake. Sasa vitu anakosa kama hiyo mambo ya ball na vitu vingine ndogo ndogo kama kits za kutrain nazo
Kits in terms of wears na nini, maana ingekuwa wamevaa at least different teams ingekuwa poa.
ingekuwa lakini sasa ndio hivyo.
Alafu pia yafaa mwanze kula vizuri, mfanye gym, at least wawe na muscles.
Watoto hao
Sikuwa na mambo mengi makubwa na nilikuwa bado mwembamba, lakini bado mimi nilikuwa point guard, alafu bado nilikuwa mkali katika dribbling na bado nitacheza, alafu niwaonyeshe vile nilikuwa ni mkali kudribblia maneno, because for him he can attest, mimi mwenyewe alikuwa anasoma kupitia kwangu wakati huo watu tukianza walikuwa wanaona mambo kwa tukiyafanya. I remember nikiwa shule. Nakuaje mwanangu?
kae chini.
Mwanangu mnicheka naanguka anguka sana kwa sababu kitambo.
Wewe fikeni hapa.
Kitambo. Naacha hii game miaka mingapi? Sasa kama miaka kama 20 ama 15 sijacheza game tangu nitoke shule. Ushaelewa? Lakini mimi niombe kitu kimoja, mfanya jambo la maana sana. And big up and congratulations. Coaches wenu hapa akiwa bosi kwa sasa, mimi nilimsomesha shule. Ushaelewa? Mimi ndio mwalimu wake. Lakini pia hii basketball wasingecheza ni kwa sababu mimi nilikuwa nacheza hii ikiwa pale wa boys mwaka wa 2009, 2010, 2011 hapo kwa mjazaliwa. Angalia ashtuka. Umeelewa? So mimi ninacheza bakei, nilisoma Lukore High School. Kwa nikija mtaani najaribu kuonyesha vyombo mambo yanakuwa. So akawa ameembrace akiwa na Masudi na Wanasoro. I think tulikuwa kama watu wanne, Mandela, alafu na Robert Mwachai, kina Msangi, ndio tukicheza. Shaele for fun tu. So baada ya kwani najua kwamba bwana hii sport jamaa kumbe hawakuiachilia waliishika. Nilipoambiwa nikasikia raha sana. Nikakuta bwana muendeleze hii story jamaa. Ina golden nini, nikakuta basi nitakuja kuwacheki. Sawa eh? So mimi nimekuja, kitu cha kwanza niwaambie congratulations. Nilifanya kitu kizuri. Kwa hivyo sitaki kuongea maneno mingi. Hii ni one of the sports ambazo zimekuwa ignored, lakini ni one of the very potential sports ambazo inaweza kupatia wewe kazi, inaweza kupatia wewe fitness, lakini pia inafanya ukatengeza jina.
Hata masomo pia hii sijalipa free.
Umeelewa? Na masomo. Through hii, yes, hawa shule hawakulipa kwa sababu kwa wanalipiwa na Mr. Harani Shimba Hills, kwa wanasoma free because of mpira. Kwa hivyo unaweza fanya hii game ukasaidia mzazi pia katika vitu moja mbili tatu. Ushanielewa eh? Kwa hivyo mimi mwenzenu ni kijana kama nyinyi. Leo ninaamua kuwatembelea kwa sababu nilisikia mna hii maneno mnafanya, lakini pia nikagundua kama mko na game mnafaa kwenda kucheza tournament. Si ndio? Tuna lini tournament?
Tournament mbili. Kuna kesho Friday na Saturday.
Okay.
Lakini sasa hiyo ya kesho tukiangalia sio wenyewe, si watu wengi hawezi fika.
Okay.
Sasa si ile mbele kwa tunaneno kwa hiyo ya Kwale ndo ile tuko sure.
Tuzaenda, lakini hiyo ya kesho.
Ya kwa kesho iko wapi?
Hiyo ya kesho iko Changamwe.
Changamwe. Na kesho kutwa iko Kwale sehemu gani?
Iko Kwale. Hapo Recreational Center hapo Uhuru Park.
Uhuru Park eh?
Garden ama Uhuru.
Uhuru Garden pale. Oh, ni tournament pia ama ni for fun? Tournament pia. Timu ngapi zimeingia?
Ah, hiyo sijui, wajua hiyo ilikuwa ni registration.
Okay.
Hata sidhani kama sio yenyewe tulilipa. Wewe ushalipa nani?
Mlilipa bosi?
Bomo ushalipa.
Hamjalipa. Shilingi ngapi kulipa?
1K.
Ah, sasa pesa kidogo jamaa hiyo. Eh? Kwa sababu hii sport ni sport muhimu na tufai kuiacha. Kama nyinyi mnafanya mazoezi kama hivi kwa bidii zote, sinafahamu mshike mkono jamaa, tusongeshe hii gurudumu mbele kwa sababu muone muonekane kule. Kwa sababu at least kule mkienda mkipata changamoto moja mbili tatu ndio mnaona, because exposure ndio muhimu. Mkicheza huku peke yake haitawasaidia. Sijui kama unanielewa.
Haina maana.
Eh, lakini mkitoka kule mta experience vitu vikubwa ambavyo zitawajenga. Huyu dogo ninamuona ni mkali ku dribble, point guard moja sop sop. Yule mwingine pale namuona. Nani ni watu ambao wako very fast sprinters, ushaelewa? Alafu hawa nimeona wanaelewa na mkishika boli mnajua mnafaa kufanya nini, ambao ni kitu kikubwa katika basketball.
Very sharp. Wajanja.
Mnaelewa yote nyinyi wajanja. Kwa hivyo kikubwa ni kupata exposure, kile tunachokifanya kiwafikishe mahali mbele. Sawa? So mimi nisichukue muda mwingi wenu. Nimekuja kwa sababu mliniita kwamba bana bro, tuko na activities 1 2 3 4 5. Ndio mimi nikasema acha nifike. Sawa? Ningekuwa labda ile mmoja wenu asinge reach out, maybe nisingejua kama hichi exist. Si ni kweli? Lakini madhali mimi nimeona, nataka mapromise vitu viwili kwa vitatu. Sawa? Eh? Roho yenu safi. Mko kwa Mombasa, mko kwenye Kwale.
Afadhali ndio wa Kwale. Hiyo wajua sikiza.
Ehe.
Hiyo hii ya no, ni anda. Ni anda. Wajua hiyo ya Mombasa.
Ehe.
Kitu wajua ni kesho.
Eh.
Nyinyi mjitayarishe beka.
Hiyo haina anda.
Mombasa ina mambo mengi, si ndio? Na pia muda ni kidogo, si ndio? Lakini ya Kwale inakuwa vipi?
Hiyo ya Kwale ya mwanzo registration unajua leo mwisho ni leo saa 2.
Usiku.
Unaona, saa 2.
Okay. Ehe.
Hiyo ya kesho wajua tuwezaenda lakini kama ni mjijua wangapi ndio waenda. Unajua ni
Twende sote.
Watu wako hapa ujue na mpaka watu waende kutafuta.
Hao hapa wajua wengi hao mbe hawako.
Twende kesho kutwa ya Kwale.
Twende ya Kwale, tupange ya Kwale, tupange ya Kwale ndio kesho mpate time ya kumobilize nyinyi wenyewe mjimobilize, mfanye final practice kesho, hiyo Kwale tuje tatu kwa support. Ndio mimi kuna time nije kunitembea. Umeelewa? Eh, kwa hivyo tuko maana ya Kwale. Sawa?
Ndio Watu wako hapa tu.
Jezi itatoa wapi? Jezi tunao sema jezi itatoa wapi? Jezi hakuna.
Ngoja wa pale Samba si wako na jezi. Inaitwaje? Rashid Abdalla si wako na jezi pale kwake.
Za basket.
Unajua alikuwa nikichezea pale Samba Sport.
Eh.
Samba Sport kuna kijikoti kidogo pale.
Wana jezi ya Samba.
Kuna jezi.
Ngoja niulize mdurusi wa Samba hapa kama anazo. Hiyo zakatusaidia nazo tujue. Ila kwanza tujafute jezi kwanza, branding ni muhimu, au sio? Eh, tukishapata branding huo mimi itakuwa rahisi.
Waa Warriors eh?
Yeah.
Sawa boys, kuna hii tournament yenye ilikuwa deadline ni jana, tarehe 4 jana. Sasa wanaweza fanya registration saa hii kweli, ninaweza lipa wafanye waregistiwe?
Ah, tarehe 4 ni leo bro.
Leo ni tarehe 4. Kwani leo ni tarehe 4?
Eh.
Oh, so sasa ilikuwa tunataka kufanya hiyo registration inakuwaje?
Waa Warriors, si ndio?
Eh.
Wewe ndio coach wao?
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Okall.
Okall.
Eh.
Sasa unatuma hiyo 1K kwa hii namba, sawa?
Okay.
Alafu kwa hivyo utaleta Kwale?
Eh.
Sasa wewe tuma hiyo 1K nini hapo kwa hii namba, nita update kwa hiyo group, alafu utani text kwa WhatsApp ndio upate hizo updates ukiweka fixtures and everything, sawa?
Ah, sawa sawa. Na tournament inaanza saa ngapi?
Saturday, so like ni ndio tunakaa ni I think tunafaa kuwa na Zoom meeting leo jioni na hiyo committee ama kesho, ndio nilikuwa tunangoja hiyo confirmation ya timu zenye zitakuwa, umeelewa?
Ah, sawa.
So we tuma confirm na hizo zingine, alafu
Ah, utaniambia baadaye, si ndio?
Nitakupenda kwa nita update the way forward, sawa?
Ah, sawa sawa.
Lakini kwa Saturday so very early in the morning tunapatana Kwale kwa ufupi, sawa?
Ah, sawa sawa, thank you.
So, tupatane hiyo Kwale hiyo Saturday asubuhi, hizo fix ya mambo mengine nini tutapea details, sawa?
Ah, sawa sawa. Alafu kitu ingine tunafaa kujipanga nayo apart from hiyo mambo ya nini ni gani tena?
Ah, kitu ingine ajui, wajua ni friendly tournament, so haina mambo mengi, sawa?
Oh, ni friendly tournament.
New registration, alafu any information we'll pass it down, sawa?
Ah, sawa sawa.
Tukishakaa na ilikuwa hiyo registration ndio muhimu kwanza, ndio tujue tuna deal na logistics itakuwaje, sawa?
Ah, sawa sawa.
Sawa? Kwa jezi niacheni nitafute. Hizi tutakodisha kwa sababu ya tournament peke yake. Akinipa bure pia fresh, lakini nitamuomba atusaidie na jezi.
Huko mbele kwenda wako nipateni muda. Lakini niko very sure hatuwezi kosa jezi. Hata kama za Kongowea mwanangu kuletea mwanangu msikubali.
Hizo sawa hizo.
Sawa eh? Ndio tuanze kutrain na koni moja mbili kisha tukijipanga. Ili la mpira sitaki kuwatia tamaa, lakini niko very sure yani mwaipata boli. Tumeelewana? Ili la boli niachieni, nimeliona liridhishi. So boli nitaleta. Boli nitakuja nalo fresh kabisa. Maana hata Naivas mpira kibao pale. Issue ndogo, haifiki hata shilingi 3000. Umeelewa? Boli eh? Haya sawa. Hii boli nimeiona mwenyewe haina grips na pia yajaza upepo kila baada ya sekunde 20 lazima itie upepo. Kwa mwanangu, wana vijana wanajituma, wanafanya mazoezi, lakini hali ambazo ziko hapa haziridhishi. So sisi kama viongozi tunafaa tusaidie hawa vijana, tuwapate support waweze kuwa wataepukana na mihadarati, lakini pia wataepukana na mambo ambayo yatakuwa hayawasaidii katika jamii. Kwa hivyo tuombe kuwashirikisha na tuwasupport katika hizi mambo zao ambao wanafanya. So hii ya boli pia tuhesabu imeisha. Sawa? Hapa kwenye viatu mtanisamea, lakini na mwanangu fulani ambaye yuko Kikombaa kule. So kitu muhimu mteme namba zenu, alafu mtacheza kama mimi. Hata kama sio za Bakeli, kama Bakeli ile ambayo na wengine wenu mko nazo, lakini zile ambazo ziko poa ku grip na nini, tunaweza tukapata 1 2 3 za kutrainia na nini kama tukijipanga. Sawa? Hiyo ni kitu naweza nikacommit.
Tumejipanga kimazoezi, lakini upande wa finance sasa ndio bado hatujajipanga, maana huwa tuna group yetu wa WhatsApp tunachanga changa.
Ndio.
Sasa kuna mtu anamweka hazina ama treasurer, yeye ndio anajua kiasi gani ambacho amekipata na venye tutabalance na hao watoto waweze kuenda ile tournament, maana haifanyiki eneo.
For those few remarks, mimi niko poa. Kama kuna mtu ana kitu chochote kuniambia, aniambie kabla niseme ni asante kwa kuwaona. Anything tu. Yes.
Vipi jamaa?
Poa sana mwanangu.
Mimi sina kitu cha kusema, mimi natoa tu shukrani. Najua yani si ilikuwa tuna changamoto kibao, lakini sasa venye yani umetusaidia kidogo, yani zingine kama zintatuliwa hivi. Issue kama ball, unajua kitu muhimu hapa ni ball tu. Sasa kama hatuna ball tutakuwa tutaja huku kufanya nini?
Kweli.
Tutakuja tu tukimbie kimbie alafu twende ghetto kwa sababu hatuna ball. Lakini tukipata ball kila kitu yani impossible, au si? Hizo.
Haina noma. Coaches.
Mimi kwanza ningetoa shukrani zangu za dhati kwa wana LavishHat kutembelea hii siku ya leo, na kama mmeona timu yetu ndio hii hapa, vijana wana moral, passion ya basketball wako nayo. Kwa hiyo mi naona cha msingi zile shida zao which ni mambo ya ball, cones na hizo kit zikipatikana, basi naona vijana watasonga mbali zaidi. Na kama tulivyomsikia mheshimiwa amesema kwamba ahadi hizo atatufanyia. Kwanza ya ball ndio mimi nilikuwa naona ni muhimu sana ishughulikiwe kwa sababu ndio cha msingi. Mpira kwanza, mambo mengine tutafanya polepole.
Haina noma.
Kwa hiyo mi sina mengi isipokuwa shukran, na jamaa tusimwangushe, tuletewe mpira, tumuonyeshe mpira tumeufanyia kazi.
Sawa jamaa.
Sisi tumeshukuru kama LavishHat kutembelea hapa maeneo yetu ya Waa, tumeshukuru sana na nimeshukuru kuwaona, kitu ya kwanza.
Ndio.
Kitu ya pili nimeshukuru pia mmeona watoto wetu vile wanavyocheza, na mi ningeomba muwe mnatutembelea kila mara ili kusudi pale nje pia tuonekane kama kuna timu kama hii ya basketball eneo hili la Waa, ili tuweze kupata misaada kwa upande mwingine.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wetu wa LavishHat TV. Langu jina ni SR Matata. Usibanduke. Hii ni LavishHat TV.
LavishHat TV ndo TV yako ya online kwa uhondo wa burudani na matukio ya kimziki.